Jamani, hawa watu wa kijijini wanaonifuatilia waniachie. Waniachie jamani. Hawa watu wa kijijini wana shida gani na mimi? Huyu mwanasheria nimeshamtafuta kila nyanja na wala hata kumpata simpati. Ina maana mimi Meda nitatupwa nje na sitokuwa na mahali pa kukaa. Nitaenda wapi mimi? Aibu hii nitaipeleka wapi? Nirudi tena katika kile kijiji? Hapana. Niliapa siku nikirudi katika kile kijiji nitarudi kama tajiri. Nitarudi nikiwa na maisha yangu. Mbona mimi nachoka jamani? Kwa hiyo sasa Melinda, huyo Bina anakuja hapa kufanya nini? Anakuja kukurejeshea kazi ama anakuja kufanya nini? Maanake mimi sielewi. Kama mtu tayari alikusimamisha kazi, anakuja tena kukufata kukuongezea uchungu zaidi ama ni nini? Eh? Tuongee tu ukweli. Kwa sababu haya mambo bwana, yaani mtu unakazana, unapambana, watu wanakuvuta nyuma, wanakurudisha nyuma. Kila ukijaribu kuweza kubadilisha maisha yako, kuna kishetani kinatokea kuweza kurudisha nyuma. Hebu angalia sasa, umepanda cheo, umeshushwa cheo na umerudishwa nyumbani. Kibiriti Ngoma mimi sijui, lakini Bina ameniambia kwamba atapita hapa nyumbani na aje kuniona. Sijui anataka kuongea na mimi nini. Labda yawezekana, labda wameshagundua kwamba mimi si ambaye niliyefanya hiyo. Japo ndio ni kompyuta yangu imetumika, lakini hana kuacha kithibitisho chochote kwamba yeye ndo amefanya hilo. Kwa hiyo hata kwa hivyo ni vigumu sana kwa wao kuweza kuamini kwamba sio mimi nimefanya hivyo. Lakini nawezaje kuharibu kazi ambayo nimeishughulikia kwa muda mrefu kiasi hicho? Hata wao wenyewe wakikaa wakifikiria. Ila Melinda, na wewe unatakiwa uache upole. Uache upole rafiki yangu. Watu wanazidi kukutumia wewe na kuweza kukufanya wewe kama vile ni mtu usiyekuwa na akili timamu. Unawezaje kuharibu kazi kama hivyo? Binani lazima aweze kuelewa hicho alichokifanya sio haki. Ndio, hata kama mtasema Kibiriti Ngoma na mdomo, hata kama ndio wanajua kabisa ni nani aliyefanya, kwa nini wasimfuate huyo mtu akaenda kumwambia? Usitake kuniambia kwamba Bina ajue eti kwamba ni Ana amefanya. Eh? Wewe ungetaka kufanya hilo, maana yake si kwamba ungeshalifanya kitambo, wala usingelifanya kwa namna hiyo. Kibiriti Ngoma, mimi sijazoea kupambana. Sijazoea kuweza kunyosheana midomo na watu. Eh? Riski kama ni ya kwangu ni ya kwangu tu. Na sidhani kama Bina na mama yake wanajua kwamba ni Ana amefanya. Mimi ndo najua ni Ana amefanya kwa sababu nimezungumza naye na namna ambavyo alivyokuwa ananijibu. Alizamiria kabisa kuweza kufanya hivyo. Lakini sina vithibitisho vya kuweza kuwaonyesha kwamba ni Ana amefanya. Natumai ipo siku wataweza kuona hilo, na natumai anachokuja kuongea leo ni kitu ambacho kitaweza kunisaidia mimi kwa sababu sielewi.
Supu ipo.
Sasa jamani, ndo unakuja na kibobo sasa hivi? Supu sasa hivi jamani, muda huu utapata wapi supu? Wewe ungekuja na kibobo chako ungetuma asubuhi. Supu imeisha. Leo walitokea wateja wengi wakanywa supu rup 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 rup. Supu imeisha. Sisi wenyewe hata ya kutumia nyumbani tumekosa. Nakwambia kichwa cha leo kilikuwa ni kichwa kitamu. Watu wameshughulikia. Hatari. Mimi mwenyewe nilionja tu kidogo.
Jamani, na leo tulivyotamani kuweza kunywa supu ya mama yako. Hatujainywa siku nyingi, tulikuwa tumenunua kindizi pale tukasema tukichukua na hii supu, tukaenda kumwagia huko kitunguu, nyanya, karoti, basi mchemsho tayari huu, tungekula vizuri. Lakini kama imeisha, namuona Mage huko nyumbani atakavyokuwa na makasiriko. Ehe, hivi ninavyosikia huko mtaani ni kweli? Nasikia dadako eti kabeba ujauzito, na ujauzito aliobeba ni wa ule ex wa Mia. Yaani dadako katembea na shemeji yake.
Na wewe unataka mimi nianze kusema umbea hapa? Ukute hata amejificha mahali. Ni kweli dada ni mjamzito na anaficha ficha kwamba yeye sio mjamzito. Lakini mama ameshakwenda huko kwa kina huyo Marco kwenda kumwambia. Na unajua yani yule mama mwenye mama wake Marco ana kimdomo. Yani ni kajeuri kale kamama. Kamemwambia mama eti akaweze kumkubali huyo dada eti aweze kwenda huko. Na dada tayari ana kamtoto tumboni. Sijui atafanyaje.
Yaani dadako anapenda kujitafutia matatizo, au aliona Mia amepata faraja sana alipobeba kile kitambi kikatolewa, na yeye anataka apitie kule kule Mia alipopitia. Maanake mimi namjua yule mamake Marco, anapenda wanawake wa Marco wenye pesa. Aliwahi kumpenda msichana mmoja, nasikia anaitwa Zawadi. Alikuwa anamtunza na kumlea. Sasa nilikuwa natamani niweze kumuona huyo dadako. Yuko wapi kwanza?
He, mama amemfukuza. Amemfukuza nyumbani, kamwambia aende huko akatafuta huyo baba wa mtoto wale huyo mtoto.
Mama hataki kabisa kuweza kusikia habari eti za ujauzito wake. He, amesema hataki. Ameshateseka vya kutosha, hataki tena kuteseka sasa hivi. Kwa hiyo dada sijui anarandaranda wapi. Sijui yuko wapi. Ukiniuliza mimi nashindwa kuelewa, lakini alilitafuta mwenyewe. He? Tena ni aibu ya namna gani? Ameitia familia doa, ameitia familia aibu.
Kumbe babangu ulikuwa unanichemsha hapa, kumbe umeenda kutafuta kweli kuku. Maana babangu nilikuwa nawaza hiyo kesho akija tunampatia nini? Tena kuku huyu uliyemleta mbona mnene? Shingo yake ndefu. Shingo yake inaonekana kabisa ukiichemsha unapata supu wa maana. Ukila na kiubwabwa hapo unateremka hatari. Baba, sasa hapa sijui kama atakuja kutupigia tena kelele. Niachane naye kabisa. Manake huyu kuku alitaka kututoa roho. Mtu alitaka kutunyonga kwa sababu ya kuku. Mambo gani haya? Babangu asante, ubarikiwe, umeweza tena, umeweza sana.
Yaani mimi sitaki kukutana naye kabisa, na sitaki kumwona tena nyumbani kwangu. Utamkabidhi kakuku kake na umwambie sitaki kumwona tena hapa. Na wewe uache kuchagua vijana ambao ni wahovyo hovyo, kwa sababu unaachana na vijana ambao wana akili timamu, unaenda kubeba mzoga, unaenda kuleta kijana ambaye anataka kutumaliza huku nyumbani, anatutetemesha nyongo. Hivyo una akili timamu, unajua huyo kuku nimemtoa wapi? Kasheshe. Wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nyakati nyingine nitakuachia hizi shida wewe mwenyewe.
Sasa baba umeanza. Yaani unafanya kama vile mimi nimefanya makosa makubwa. Baba, mimi ningejulia wapi? Ningejulia wapi kama Mbigiri tabia zake ndo hizi? Baba, mimi nilimpenda Mbigiri na nilikuwa najitahidi kwa namna yote ile Mbigiri aweze kujitafuta na tuweze kuwa pamoja. Nilikuwa tayari kuweza kukubaliana naye na hali ya maisha aliyokuwa nayo, kwa sababu najua hali ya maisha ni ngumu. Baba, ndo hivi tena limetokea. Hana mahali pa kukaa na wewe umeshakataa Mbigiri asikae hapa. Ningefanyaje baba zaidi ya kukataa? Nikalale kwenye magari mabovu?
Ukalale kwenye magari. Kwani mwanzoni ulikuwa unajua unalala wapi? Wewe ulikuwa unamwona yule ni mtu ambaye ana sehemu yoyote ya kwake ambayo anaweza kuita nyumbani kwake? Mtu ambaye ana nywele za namna ile, nywele zilikuwa hadi na mabuibui, nywele zilikuwa na vumbi. Ni mtu ambaye ana nyumba. Wewe Kasheshe unapenda kujitafutia matatizo badala ya kutafuta maisha. Tupambane hapa tuweze kupata kitu cha kula. Una kazi ya kukaa unakimbilia watu ambao ni kama nyonya damu. Ungeenda sasa uone namna ambavyo ungepauka.
Ah, jamani, nimekutana tena na wewe. Nilikuwa nakutafuta shogangu. Hivi wewe, ngoja kwanza nikuulize Pepe Kalle. Pepe Kalle duble duble. Kwani wewe kilichokutokea mpaka ukaenda kubeba eti umeenda kubeba ujauzito wa shemeji yako nini? Kumbe wewe wakati mwenzako alikuwa anatembea na Marco ulikuwa unamtamani, unasema shemeji lini nitampata? Eh? Yaani wewe sijui hata ukoje. Utatangana njia ndugu yangu, kisigino utakimaliza na hakuna chochote ambacho yule kijana atakupatia. Kijana mwenyewe wa shida yule. Hebu achana na maisha yangu. Sikumsababishia dada yako akapitia yale aliyopitia. Kwa hiyo usije ukanilaumu mimi. Na hata kama tulikuwa na urafiki na dada yako, yeye na Marco hawakufanikiwa kuwa. Kwa hiyo Marco hatakiwi kuwa na mtu mwingine eti kwa sababu alitembea na Mia. Mia yuko wapi? Nani anajua alipo? Labda alishakufa huko alikoelekea. Mimi nikae eti niasimamishe maisha yangu kwa sababu tulikuwa rafiki? Kwa taarifa yako, mimi naolewa na Marco na nitaishi katika familia yao na nitalea mtoto wangu mimi pamoja na Marco kwa sababu Marco ndo baba mtoto. Njoo taratibu rafiki mzandiki, nimejipanga. Maisha gani uliokuwa nayo wewe? Una maisha hapa kijijini? Maisha ya kukaa kwenu kule, maisha ya kugombezwa na mamako, maisha wewe? Wewe unaishi maisha ya kisukule wewe. Kwa taarifa yako, mimi sijali hata ungeenda kukaa huko kwao ukapanda sijui ukafanya nini, mimi sijali, lakini nakuona kama rafiki mzandiki, rafiki mnafiki. Nilikuwa namwambia Mia kila siku, wewe sio rafiki, bui bui tu kitarasa. Na ndio maana huko utatangana njia, nakwambia huyo mtoto atatangana njia kama anavyotanga Marco. Wote nyinyi mnalaana na mtasumbuka na hii dunia mpaka mkome. Kwani vipi? Mbona umekuja kama una hasira sana eh? We dada yako, we Mia. Hata huyo Mia angekuwepo hapa bado ningemjibu hivyo hivyo. Rafiki gani alikuwa ananilipa? Kwani urafiki lazima? Mimi nimeamua maisha yangu jamani, hebu niacheni, msinifuatilie. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri mimi na Marco tutaishi eti vibaya kwa sababu yenu, tutaishi vizuri, tutalea mtoto wetu Madina na Marco. Msiotaka mkanywe sumu, na mkiona haiwezekani, nendeni mkajinyonge kwenye transformer. Shoga yangu, utajinyonga wewe? Akajinyonge nani? Nani ana muda wa kwenda kujinyonga? Alafu iweje? Nini kitokee? Shoga yangu, utajinyonga wewe, utasumbuka wewe mpaka ukome. Mimi nihangaike na wewe tu? Mwenyewe umeshaweka pepe kali kichwani huko, kama akili zako hamnazo. Asubuhi haijulikani ipi, jioni ipi, mchana ipi. Mimi je nihangaike na wewe? Shoga yangu, wewe rafiki mzandiki, rafiki mnafiki.
Kwa hiyo mama Marco, unanieleza kwamba Marco amempatia msichana mimba, mimi nifanyeje? Natakiwa nikamfuata huyo msichana? Eh? Nilidhani hilo ni jukumu la Marco. Yeye ndo anajua amempatia mimba au hakumpatia mimba. Mimi niongee na Marco kitu gani? Wewe si ndo uko karibu na Marco na unamshauri kila kitu ambacho anachotaka kukifanya. Eh? Maanake kila siku nakuja na hadithi mpya. Mara Marco yuko na mama mtu mzima, mara Marco amempa mwanamke mimba, angalau anajulikana ni mwanaume. Maanake sasa hivi wanaume wamekuwa kutafuta na tochi.
Yaani baba Marco, wewe ni kukaa ni kulalamika tu, ni kulalamika tu. Shukuru Mungu hata nimekuja kukaa na wewe hapa nikakwambia kwamba huyo mtoto wako ameenda kumpatia mimba. Ni afadhali hata yule bibi, yule bibi ana majumba mazuri, ana sehemu nzuri ya kuweza kuishi. Huyu ameenda kumpatia mimba mtoto yule mama muuza mapupu, mapupu, nyama ambazo zinaelea kama ziko baharini zinaelea hapo juu. Hizo si shida nyingine ameenda kutafuta. Sasa nakwambia ukae na mtoto wako uweze kuongea, unaniambia kwamba mimi nimekuja na malalamiko mapya. Huoni hii ni shida tunaenda kuletea?
Kwa hiyo wewe unataka mimi nimwambiaje Marco? Nimwambie kwamba huyo binti aachane naye, afanye kama aliyofanya wewe? Hebu acha mambo ya ajabu, wacha watoto waishi maisha ambayo wanayataka. Wacha kumpangia mtoto maisha. Mpaka ameenda kumbebesha mwanamke mimba, maana yake amejipanga. Eh? Anajua namna gani ya kulea. Na kama ajui, atapambana kama mwanaume ili kuweza kulea mtoto wake. Unategemea mimi niseme kitu gani? Wakati nilivyokupatia mimba wewe, nilienda kuwaomba wazazi wako ama wazazi wako walikuja kunishauri? Si nilipambana? Nikaweka mpaka hicho kijumba mkapata sehemu ya kukaa.
Kwa hiyo kwa sababu wewe ulinilea katika hizi shida, ulinifanya maisha yangu yakawa kama maisha ya sungura. Niko kama kuku mwenye mdodo, na bado tena madeni yameniandama, yamenishika kila mahali, hakuna wa kunisaidia. Ndivyo unavyotaka kijana wako aweze kuishi eh? Yule mama yuko pale na watoto wake, hajawahi hata kuolewa, hajui harufu ya ndoa. Anawezaje kumpatia Marco mjukuu? Anawezaje? Siwezi kukubali hilo, hata kama wewe unakubaliana nalo.
Unachoweza wewe ni kuongeaga upumbavu tu, na nikikaa na wewe nikikusikiliza naweza hata nikakupiga vibao.
Melinda, nisamehe sana kwa namna ambavyo nilivyokuongelesha, lakini nilitaka niongee vile kwa sababu nilijua mbaya wako yuko pale ofisini. Nilitaka asiweze kujua mipango yetu inayofuata ni mipango gani. Nimekusimamisha kwa sababu nataka nifanye uchunguzi na niweze kumuumbua Ana. Najua hili tukio limefanywa na Ana, hata kama hukuniambia, lakini najua hili tukio limefanywa na Ana. Lakini nitawezaje kuweza kumuumbua? Ni lazima wewe uweze kuondoka.
Nisamehe sana Binaa, nisamehe. Niliwahi kumpa password Ana, sikujua kama bado anaikumbuka na sikujua kama angeweza kufanya kitendo cha namna hii. Ana amevuka mipaka, hata kama ananichukia, lakini sio kwa namna hii. Sijawahi kumkosea na tuhuma ambazo anazonipatia sio za kweli, kwa sababu inabidi tu niwe muwazi. Ana ananiwazia kwamba mimi niko karibu na wewe kwa sababu labda nakuweka karibu na kibiriti ngoma, na wakati mwingine anawaza kwamba mimi natembea na wewe.
Hicho ndo kitu anachokiweza Ana kukiwaza kwa karibu, na uchungu wake mkubwa ni kwa ajili tumekupatia kile kitengo na uko karibu na mimi. Ana alifikiri kwamba mimi anaweza kunilaghai. Alifikiri kwamba mimi anaweza kuniendesha vile anavyotaka kwa sababu aliniona kwamba Binaa ni mpole. Lakini asijue mimi huwa naheshimu watu na kuwapa watu nafasi ya kuweza kuwa vile ambavyo anavyotaka. Alitamani sana kuweza kuwa karibu na mimi, lakini niliona sio rafiki mzuri, ndio maana nikaamua kusitisha mawasiliano yangu ya karibu na yeye.
Na hicho ndo kitu kinachomuumiza sana Ana. Anatamani kuwa na wewe bosi, anatamani wewe uweze kumwambia kwamba unampenda, lakini hata mara moja hujawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo yeye anabaki akiwa anahisi na hisia. Bosi, tafadhali, mimi nahitaji kurudi kazini, nahitaji kuendelea na kazi, sihitaji kugombana na mtu, na wala hata sihitaji kabisa kuweza kuharibu kazi ya mtu, kwa sababu hii kazi nahitaji. Nina kodi, nina familia, vyote vinanitegemea mimi.
Usijali, mimi ndo nitakulipa mshahara wako kama kawaida, lakini utakaa nyumbani kwanza mpaka niweke mazingira pale ofisini vizuri. Hata kama nikiwa na kazi nataka uifanye, nitakuja kukufata uweze kuifanyia nyumbani. Nikishaweka mazingira salama, unaweza kurejea ofisini. Hicho ndicho kilichonileta hapa kuja kukwambia. Sikutaka kuongea na wewe pale ofisini kwa sababu huwezi kujua ni vitu gani ametega kule ofisini. Ana amekuwa kama mkora sasa.
Nimekuita hapa kwa sababu nilitaka kuongea na wewe. Kuna mwanamke amekuja kule gereji kuja kunifata akinituhumu kwamba mimi natembea na wewe, nimwachie kwa sababu ana mtoto wako, amebeba mimba yako. Marco, nadhani huyo mwanamke wako unaweza kukaa naye chini ukamwambia aache kunisumbua, kwa sababu mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote. Nilikaa kimya kwa sababu alikuwa ni mjamzito, lakini kwa wakati mwingine akinijaribu itakuwa ni ama zangu ama zake. Hawezi kuja kunifuata katika eneo langu la kazi akinituhumu vitu vya uongo.
Mi nadhani ingewezekana hata ungemvunja baridi, kwa sababu huyo mwanamke amekuwa yani ni kama shida kwangu. Amekuwa ni mwanamke ambaye yani haelewi kitu chochote ninachomwambia. Ni kweli amebeba ujauzito wangu, sikatai, lakini amekuwa akiniharibia sehemu ambazo mimi hata sihusiki. Hebu angalia sasa, amekuja kukufuata wewe. Kwa nini amekuja kukufuata wewe hapa eh? Tena ungempiga kweli kweli, ungekuwa umenisaidia, kwa sababu hata hicho kiumbe alichokibeba kwa kweli mimi sikihitaji na sina uwezo wa kuweza kukilea.
Hiyo sio kazi yangu. Mimi sio mtoa roho kama mama yako pamoja na wewe. Tafadhali, ninachotaka ni yeye aweze kukaa mbali na mimi na aache kunituhumu mambo ambayo hayana ukweli ndani yake. Lakini pia sitaki mtu wa huko kwenu au karibu na kwenu kuweza kufika gereji kwangu. Labda awe amekuja kwa ajili ya kazi, lakini amekuja kwa ajili ya maneno. Nitakuja kumuumiza mtu ama nimpeleke gerezani, alafu mje mnilaumu bure. Nimekuita hapa kwa sababu nakuheshimu.
Sawa Zawadi, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kuongea naye, maanake yule msichana ni kama kichwa chake sio kizuri, yaani ana akili chafu kama za mama yake. Mama yake, mama yangu, yule msichana, wote akili zao ni mbaya. Nisamehe sana Zawadi, nisamehe kwa yote yaliyotokea. Haitojitokeza tena, na hata ikijitokeza tena, ukiamua hata peleka polisi, funga kamba, vuruta, peleka polisi, wala hata mimi sijali. Ninachoangalia ni maisha yangu kwa sasa. Pole sana.